Unafika tu kileleni, unajikuta uchovu ghafla unatokea na usingizi unafuatia. Na hali hii imekuwa ikitokea mara kwa mara. Unajiuliza nini kinatokea? Iko hivi, hali hii inapotokea sio tatizo, ni jambo ambalo ni la kawaida. Wakati unapokuwa umemwaga au umefika kileleni, mwili huwa unazalisha homoni ya oxytocin, dopamine, endorphin na prolactin. Homoni hizi zinasababisha mwili unapoteza nguvu au nguvu inapungua. Inapopungua na usingizi unafuatia. Na hasa kwa mwanaume ambaye unajikuta ni mara yako ya kwanza kushiriki tendo, unaweza ukajikuta unasinzia kabisa. Sasa inapotokea hii hali mara moja moja, si tatizo, ni jambo ambalo ni la kawaida. Sasa mimi nataka nikuelekeze nini kifanyike ili kupunguza ile hali ya uchovu baada ya kumwaga raundi ya kwanza au raundi ya pili. Jambo la kwanza ni hivi, ukijikuta inatokea hii hali, nenda kaoge. Ukishaoga rudi kitandani. Baada ya dakika chache tu utajikuta ile hali ya uchovu inapotea na unapata hisia kurudia raundi ya pili kwa haraka. Lingine, unaweza ukaenda kunywa maji ya baridi. Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa unafanya mara kwa mara. Cha kwanza, unatakiwa uzingatie kufanya mazoezi mara kwa mara, sasa asubuhi na jioni kila siku. Lakini pia zingatia sana kutumia vyakula ambavyo vinasaidia zaidi kuongeza nguvu mwilini. Hapa kuna vyakula kama matunda, sasa ndizi, parachichi na tikiti maji, kutumia karanga mbichi, korosho, mbegu za maboga na kuzingatia kunywa maji mengi ya kutosha. Kingine, punguza matatizo ya kisaikolojia, ile hofu, uoga, wasiwasi, punguza, kwa sababu hivi vitu vinasababisha mzunguko wa damu kuwa hafifu mwilini. Kwa hiyo vinasababisha uwezo wa usomaji wa maumbile kwa haraka baada ya kumaliza raundi ya kwanza unapungua. Kingine ni kuhakikisha unaacha kuangalia video za ngono na kuacha kabisa kufanya masturbation. Ukifanya hivyo kwa mwendelezo itasaidia zaidi katika kuwezesha ya kurudia raundi ya pili kwa haraka. Ikishindikana, chukua namba, nitakusaidia, tutaenda hatua kwa hatua mpaka utakapokuwa umerudi katika hali yako ya kawaida.